Kila jambo zuri pia linakuwa na challenge. Kuwa balozi wa makampuni mengi, challenge yake kubwa inabidi upange ratiba zako vizuri. Yaani uzipange vizuri kabisa ratiba zako. Yaani usije ukafanya ratiba yako wewe ukaipanga bila kuzingatia makubaliano na kampuni husika. Challenge kubwa ni kupanga ratiba zako. Ukiharibu tu basi utapoteza baadhi ya makampuni. Kwa mfano, hawa inabidi kuna siku nende Bunju au Kigamboni, mnakubaliana siku fulani time fulani tunakwenda Bunju, mnatangaza, mnafanya matangazo. Kampuni nyingine labda unatakiwa ukatoe uende kwenye kutoa zawadi, kampuni nyingine labda uende kurekodi tangazo lao. Ni kweli challenge, lakini mimi kiasili ni hard worker. Mimi ni hard worker. Mimi siamki saa 2 asubuhi brother. Mimi naamka alfajiri saa 12 ndo nimechelewa. Napanga mambo yangu, na mimi mtu wa ratiba. Wanaofanya kazi na mimi wananijua. Tumekubaliana saa 4 kikao, ukija 4:10 nisha cancel. Na nishagombana na watu wengi kwa sababu ya muda. Yaani mimi sijawahi kuchelewa airport. Sio mtu anaweza kachelewa airport. Sina excuse ya foleni kama tuliokuwa nayo Watanzania wengi kwamba kuna foleni kali kweli. Mimi najua kwamba natakiwa nifike mahali fulani saa 5, najua saa hizi time ya foleni, nitaondoka kwangu saa 3. Napenda hilo. Lakini kubwa ni waase vijana na wenye hamu ya kufanya kupata labda kama hizi bidhaa na makampuni. Commitment. Watu wengi hawako committed kwenye kazi. Ukabidhiwa kazi ya watu, ifanye kama yako binafsi. Yaani usilete excuse. Mimi na taarifa kutoka kwa baadhi ya makampuni. Wanasema, Haji, sisi tunafurahi kufanya kazi na wewe. Influencers wengi wa Tanzania, brand ambassadors wengi wa Tanzania hubeba ustaa wao mpaka katika hela. Yaani wewe kampuni inakupa ubalozi, alafu wewe unajiona star kuliko ile kampuni. Saa 4 ufike, unafika saa 6 kwa sababu wewe tu ni star. Sasa mimi niliofanya nao kazi wananifurahia katika jambo hilo. Na hawa watu wa marketing hawa wa makampuni yetu wana seko zao wanazozungumza. Nataka kitu hiki, hapa mpateni Manara. Yuko committed. Na mimi katika hilo sijisifu, lakini namshukuru Mungu. 100% ukinipa nikibeba jambo lako nikayatangaze haya maji, nayatangaza kweli. Sasa hivi tukitoka hapa, nataka baada ya wiki, mwezi mmoja, ukifikiria kiwanja, ufikirie Haji Manara kuna kampuni anaisemea ya kiwanja, utafute namna ya kuwasiliana na mimi kukuunganisha nao. Usione haya sababu wanakulipa, hatufanyi hizi kazi bure. Mzee, si mnanilipa bwana? Sasa kama unakubali hela ya watu, kwa nini hui committed? Commitment unaiacha vipi? Yaani wewe ushakubali mimi ni balozi wa kampuni hii, labda Tigo au GSM au Azam au SPC, ushakubali mwenyewe na hela ya watu umechukua. Lakini time, bwana unajua leo nina udhuru. Mna udhuru, rudisha hela ya watu. Kwa hiyo wadogo zangu mimi nawaambia, challenge tulionayo hatuko committed. Sio katika bidhaa tu hizi, hata katika kazi zenu, hata katika kazi za kiserikali. Baadhi ya watu wanapewa majukumu hawai committed. Commitment inakuwa 10%. Kwa hiyo mimi challenge naipata ni kwamba inabidi nichunge muda. Kwa mfano leo mke wangu ana kazi kwenye kampuni Zake huko anazofanyia biashara. Lakini ilibidi aje afanye kazi na mimi, anisindikize, akitoka hapo aende kwenye shughuli zake. Bado mimi mchana nitakiwa nifanye media tour kwenye radio kwa ajili ya kampuni nyingine. Sasa hakuna kuchoka, lazima tupigane, tutafute hela. Hakuna kuchoka, hakuna. Ukitaka maisha tu ustarehe, ukae mabaa, uende, atakuwa ndo maisha yako, atakuwa hayo hayo tu. Kwa hiyo mimi nadhani hilo nimelijibu vizuri na nimetoa faida kwa kwenu, kwa sababu na nyinyi, mimi nilikuwa mwandishi kama nyinyi, msisahau. Kama nyinyi hivi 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 nakuja na tena sisi wakati ule sio TV, radio, unakuja na kitepu unaweka hapo, unaondoka, unawahoji watu, chochote kinawezekana. Hata nyinyi siku moja mkiwa committed katika kazi, mkalinda heshima zenu, basi mnaweza mkawa sio tu balozi wa SPC, ukawa balozi wa New York, wa UN. Malengo, target, tunapiga pale, tunapiga hapo hapo. Asanteni.